Oga Obinna amekuwa shida in my previous relationship. Sahi amepost video, sijui ameenda aka collaborate na yeye huko IG, huko Instagram. What's that? Hawajuani, walionana tu jana. Tukiwa kwa show pale wanasmailiana. Mimi hiyo sasa baadaye nilienda pale video za YouTube, nikaenda nika watch pole pole kila kitu nikaangalia. The behavior, I don't know why. I don't know kwani nilifanya makosa gani kuintroduce dem yangu pale online? Mimi nimempe na nilikuwa nikiwarniwa usiende pale Obinna show. Obinna akaniambia nikuje. Nikamwambia manzee, hata tukiwa tumefika huko akasema simuliona akiwa amerecord video, hata sitaki kuonekana hapo, sitaki kupiga picha na yeye ama nini na nini. Na baadaye still me for real, hebu mniambie ni nini hiyo inaendelea? Oga Obinna.
Kiparango analia, ashagongewa huyo, ashagongewa. I tell you, ashagongewa. So Smiling Prince is no longer smiling. Hakuna kusmile, mambo imechemka, mambo imekuwa mbaya. No more smiling. Hey. No more smiling. So apparently anasema Oga Obinna ni kama anamgongea girlfriend wake, considering walikuwa wameenda interview. And this guy was warned. And Smiling Prince alikuwa warned, akaambiwa like hizi interview za Oga Obinna hazishangi poa. And nevertheless, so the guy akaamua kwe. And after the show, Oga Obinna decided to dare them and okay, now, can you kiss? Ndio show ishe. Guess what? Guess what? The guy never even received a kiss. Na hiyo bidii yote alikuwa amefanya hadi amenyoa, wajua msee anabandikanga nywele kwa kichwa. So hiyo bidii yote alikuwa amefanya, amenyoa ni nini, ameenda show, amejikwachua. Bana msifanyie Smiling Prince hivyo, msimfanyie hivyo. Na remember huyo jamaa tu mzaa kwa relationship analia. Recently alikuwa na brag vile sijui hataki kurudiana na ex wake Queen Kenzi, Queen Keke, sijui anamtaka tena. So na sasa hii mshamu break. Bana si mngengoja hata wiki ishe. One week. Mngempatia one week ya kumourn, alafu ndio mwa break. Now I've seen the video. So I've seen the video as I was saying, jamaa anapiga nduru kama mtoto, jamaa analia kama mtoto. Mbona mnafanyia Smiling Prince hivyo? Oga Obinna, get on. But this is not the first time umesikia incident eti Oga Obinna amefanyia sijui nani hii, amemfanyia hii and so on. Kumekuwa na so many incidents that unasikia Oga Obinna amedo this, amefanya hiki. And that's why I tell people, like, always try to keep your relationship private. Keep it private. Like, no matter what, just keep it private. Like family matters and so on. Unaona ile ujinga Smiling Prince alikuwa anashinda akifanya kwa live zake pale TikTok ni nini, trying to show the way they love each other. You see, the more you're trying to expose your wife or your girlfriend to the people, kuna wajinga pale nje wana-admire, wanamuadmire, like they have an eye. So I think, see, Smiling Prince anasema ati wakiingia show Oga Obinna alikuwa all the time wakiangaliana na ni masmile tu wanarushiana. I know we should be crying. Like one of us amepoteza a girlfriend, so we are supposed to be crying. But I don't know why this situation is funny. Because Prince, like, Smiling Prince, I like, is it smiling what? Smiling Prince was warned. Alikuwa warned. Na kama alikuwa ni mtu wa kusikia angesikia. The last time when the incident happened, yeye na Queen Keke wakiwa kwa interview ya Oga Obinna, I mean, the guy angelearn it. But I don't know, maybe ni atakuwa relevant and then he decided to kwenda huko. But hey, wajua hii ni mambo ya online. So there's one thing that I can tell you. It's either ikuwe kuna kiki inapigwa hapo ama it's true. We don't know.
Okay, we've seen the lady ame come out and try to apologize akisema like she was caught off guard. Eh? I mean, she was caught off guard and she didn't know what to do, and our family were watching the video nini, so ni kama alikuwa ameambia family members wote wana watch hizo video nini, hiyo video nini live. So her kissing Smiling Prince pale kwa Oga Obinna show aliona itakuwa ni kama disrespect kwa familia yake, so that's why she decided not to kiss Smiling Prince. I don't know whether that's a good reason. Maybe it's a good reason because hapa Kenya, like African culture, the way we have been raised, kuna vitu zingine hatuwezi fanya mbele ya watu ama mbele ya wazazi. So maybe she's right na hiyo decision yenye alisema. But anyway guys, tell me what you think about Smiling Prince and Oga Obinna. So Oga Obinna bana, usifyekie mtu bibi. Eh? You know she's a wife to be, so have mercy, have mercy. Have mercy.